Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Yanga, namzungumzia Ally Kamwe, kuna picha ambayo ameiposti ambayo imemake headline katika mitandao ya kijamii ikiwa na ujumbe ambao umeandikwa kuwa "A good dancer must know when to leave a stage", akiwa na maana ya kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni muda gani wa kuondoka jukwaani. Anaendelea kwa kusema Ally Kamwe, maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inatumika mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yangu pendwa, kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Anaendelea kwa kusema, nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Anasema tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Sasa hii ni moja kati ya post ambayo imemake headline kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Young African, lakini pia watu wengi, wengi sana ambao wamereact, wengine positive, wengine negative, kulingana na kile ambacho amekiandika huyu ambaye ni msemaji wa Young African, ambaye ni kama anajiuzuru kulingana na mambo kadha wa kadha ambayo yeye hajayaweka wazi. Sasa asilimia kubwa watu wameconnect dots kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa Young African, namzungumzia Haji Sunday Manara, baada ya kuwa amemaliza kifungo chake cha miaka miwili kutumikia kwa kutojihusisha na mpira wa miguu kama ambavyo alivyopigwa faini hiyo na TFF kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu. Sasa kifungo kimeisha tayari na aliweka wazi kuhusiana na hilo swala kwamba yeye pamoja na wanasheria wake wamemalizana na swala la TFF tayari, ile faini ameshalipa na sasa anatia macho mbeleni kuendelea na yale ambayo yanafuata. So aliyekuwa msemaji huyu wa Young African, namzungumzia Ally Kamwe, nafasi yake sasa haitokuwepo kwa sababu alienda kwa muda kwa ajili ya kurepress kile ambacho. Baadhi ya comment hapa kutoka kwa mastaa ambao pengine wameguswa sana na hiki kitu ambacho kimetokea kwa Ally Kamwe. Kuna huyu anaitwa TX Dula. Huyu ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Ameandika da, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Kuna Kiredio ambaye ameandika no no no, ambapo ameweka emoji pia za mtu kunyoosha mikono. So kuna baadhi ya comment hapa. Kuna huyu anaitwa Juma Lokole, yeye ameandika no no no, Kamwe acha mzaha wako bwana. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zimepatikana katika page ya Ally Kamwe. Kuna huyu anaitwa Don Fumbwe ameandika unatukimbia mai wetu tarehe 8. Huyu ameweka mdhaa kulingana na ukaribu wake na Ally Kamwe. So kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wametoa comment, mastaa mbalimbali. Kuna mavokali hapa ameweka emoji za kulia. Kuna mastaa mbalimbali, kuna Mwanya, huyu Mr Mwanya, mmoja kati ya wachekeshaji pia ameweka pia emoji yake hapo ya kuumia sana na hiki kitu ambacho kimetokea. Mtu kama Galabi, unaona kuna watu wengi sana ambao wametoa comment kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Wewe una mtazamo gani hapo kwenye comment kuhusiana na Ally Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara? Unadhani Ally Kamwe alichokifanya kujiudhuru ni kitu kizuri? Unaweza pia ukaacha comment katika hilo au maoni yako kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na Ally Kamwe. Wewe nani alikuwa ni msemaji wako bora? Baana ya bora comment hapa, kuna watu wanasema Ally Kamwe kwa vijana aliinspire wengi sana. So unaweza ukatuachia pia mtazamo wako hapo kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Until next time, mimi naitwa Carnival. Bye bye.